بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العليا، مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه. وأثني بحمد موارده سائغة هنيا.
صلى الله عليه.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع والضلال والنار جهنم. معاشر المسلمين عباد الله، kongamano la Waislamu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza naihusia nafsi yangu kisha nazihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa Ta'ala, kwa sababu wamefaulu wacha Mungu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, leo ni tarehe 1 katika mwezi wa Rabiul Awwal 1448 Hijiria, ni mwezi wa tatu katika miezi ya Hijiria. Mbele yetu kwa masiku kadhaa, masiku 11 takriban, kwa maana tarehe 12 kutakuwa kuna mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yanasherehekewa na kuadhimishwa na baadhi ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Hakuna jambo zito, hakuna jambo muhimu la Waislamu kulijua na kulitambua na kuliimba katika mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwenye mwaka huu.
Na nitaelezea kwa nini ninasema wasiokuwa Waislamu. Waislamu ambao tunawajua kuwa wanasherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni asufia, ni masufi wakishirikiana na wengineo katika matablighi na mfano wao. Lakini katika mambo muhimu ya mwanadamu ambayo anapaswa kuyajua ni kuijua historia. Man la tarikha lahu la mustakbala lahu, yeyote ambaye haijui historia ya mambo yake ya nyuma, basi mtu huyu hana future, mbele yake anapokwenda hapajui. Ili ufanikiwe lazima ujue ya nyuma. Kama kuna sehemu ulikosea, ujue namna ya kutatua. Kama kuna sehemu ulipatia, ujue namna ya kuendeleza mapato. Kadhalika katika dini, jambo hili mlango wake unakuwa ni mkubwa zaidi. Ni wajibu kwa kila Muislamu hajue historia ya mambo nyuma, ili aweze kufanya ibada zake akiwa na utulivu wa nafsi. Tukisoma historia tunagundua ya kwamba Kitendo cha kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama hakikuanzishwa na Waislamu wenzetu. Kilianzishwa na kikundi kimoja kinachoitwa Al-Fatimiyya. Al-Fatimiyya ni kikundi cha Kishia ambacho mpaka mashia wenyewe Al-Imamia, Al-Ithna Asharia, hawa mashia walioko hapa kwetu Al-Fatimiyya wanawakufurisha. Yaani hawa mashia mnaowaona huku wanawakufurisha Al-Fatimiyya kwa sababu ya itikadi zao walizokuwa nazo. Sasa hao ndio walioanzisha sherehe za kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hutuba ya leo nitawapitisha taratibu katika historia ya namna ilivyokuwa mpaka mazazi haya yakawa ni kilele kikuu cha historia, ni kilele kikuu cha sherehe za Kiislamu. Kwa sababu ukiangalia katika jamii hakuna sherehe kubwa yenye nguvu kubwa inayoheshimiwa na baadhi ya Waislamu kama sherehe za uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Allama Abdullah ibn Abdul Aziz bin Ahmad at-Tuwaiji ana kitabu kinaitwa Al-Bid'a al-Hawliya, ukurasa wa 101, ukurasa wa 151 la ukurasa wa 137, anasema wa awwal man ahdatha hadhihi al-bid'a hiya Bani Abd al-Qaddah alladhina yusammuna anfusahum bil-Fatimiyyin. Wa mwanzo kuzua bid'a ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ni Bani Ubaid au ni Bani Abd al-Qaddah. Bani Abd al-Qaddah ni ukoo wa Abd al-Qaddah ambao walikuwa wanajiita kwamba wao ni katika kizazi cha Fatima, yani wanajiegemezea katika kizazi cha Fatima binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayantasibuna ila waladi Ali radhiyallahu anhu, na wanajiegemeza katika watoto wa Ali ibn Abi Talib, Allah amridhie. Wa hum fil haqiqati min almuassisina lida'wati albatiniyya, na wao kwa hakika kabisa ni miongoni mwa waanzilishi wa da'wa ya albatiniya. Albatiniya ni watu ambao hawamuamini Allah wala mtume wala hawaamini vitabu. Wao wanaamini kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa ni Mungu. Wanaamini kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa ni Mungu, na wanapinga uwepo wa Allah, mtume na ibada zote, swala, zaka, wote wanapinga. Sasa hawa waliokuwa wanajiegemeza kwamba ni katika uzao wa Fatima, si katika uzao wa Fatima kwa uhakika, bali wao ni katika uzao, ni katika wale wanaojinasibisha na da'wa ya al-Batiniya. Fajadduhum huwa ibn Disan al-ma'ruf bil-Qaddah, babu yao ni Ibn Disan ambaye maarufu yake al-Qaddah maarufu. Wa kana maula li Ja'far bin Muhammad as-Sadiq wa kana min al-Ahwaz wa Ahmad wa ahad muassisi madhhab al-Batiniya, ni moja kati ya waasisi na waanzilishi wa madhehebu hii ya kupinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika bil Iraq. Na mtu huyu alianzisha fikira hizi akiwa katika nchi ya Iraq, kisha baadaye akahama akaenda magharibi, na kisha akatanua fikira zake hizi. Kisha thumma lamma tamadat al-ayyam dhahara al-ma'ruf minhum بسعيد بن الحسين بن أحمد بن عبد الله بن ميمون بن ديصان القداح، فغير اسمه ونسبه وقال لأتباعه: أنا عبد الله بن الحسين بن محمد بن إسماعيل بن جعفر الصادق، فظهرت فتنته بالمغرب. Baada ya muda kwenda, yani baada ya kudhihiri kikundi hicho tulichokitaja mwanzo, muda ukaenda, Masiku yakapita, akadhihiri mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sa'id ibn Hussein. Kisha baada ya kwenda kule Morocco al-Maghribi, akalingania watu wakamkubali, wale mashia watu Rafidha wakamkubali, akabadilisha jina, akaona ili awapeleke vizuri ajifanye yeye katika ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa akabadilisha jina lake akajiita kuwa ni Abdullah ibn al-Hasan bin Muhammad bin Ismail. Pamoja na kwamba historia zinaonyesha kwamba Muhammad bin Ismail, yani Muhammad bin Ismail hakuacha mtoto, lakini huyu akajinasibisha kwa Muhammad ibn Ismail bin Jaafar as-Sadiq, fadhaharat fitnatuhu bil Maghrib. Fitna yake hii ya kuanza kulingania watu katika madhehebu ya al-Batiniyya al-Fatimiyya ikadhihiri. Kadhalika Ahmad bin Muhammad bin Ibrahima ambaye ni maarufu kwa jina la Ibn Khallikan anasema wa ahlul ilmi bil ansabi min al muhaqqiqina yunkiruna da'wahu fi nasab. Ahlul ilmi, wanachuoni ambao wanajua zaidi mambo ya nasaba, kuna wanachuoni ambao wao wamebobea katika fani ya kufuatilia nasaba za wanachuoni wenzao ili kuhakiki ufikaji wa elimu kwa usahihi. Sasa anasema watu wa ilmu, wanachuoni katika fani hii wanapinga madai ya huyu bwana ya kwamba yeye alikuwa ni katika uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale wanaojiita Al-Fatimia, Mashia wanaojiegemeza kwamba wao ni Al-Fatimia, wafuasi wa Fatima, kwa maana uzao wao umeegemea kwa Fatima radhiallahu anha, ni waongo kwa sababu nasaba yao inakatika inapofika kwa Muhammad ibn Ismail, kwa sababu Muhammad ibn Ismail wakati anakufa hakuacha mtoto. Kadhalika Al-Qadhi Al-Baqillani katika kitabu chake inaitwa Kashful Asrari wa Hatki al-Astari anasema hum qaumun yudhhiruna ar-rafda wa yubtinuna al-kufra al-mahd. Hawa al-Batinia, hao al-Fatimia al-Batinia ni watu ambao wanadhihirisha ushia, yani wanajifanya ni mashia al-Fatimia, wapenzi wa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakikatan wanaficha ukafiri wa wazi sana. Kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika Majmuu al-Fatawa juzu ya 35 kurasa 120 mpaka 132 anasema annahu min afsaqi nnas, al-Fatimia hao ni katika watu waovu sana, wa min akthari nnas, na ni katika makafiri zaidi. Wa anna wasema wa anna man shahida lahum bil imani wat taqwa au sihhatan nasabi faqad shahida lahum bima la ya'lam. Hakika yeyote ambaye atatoa ushuhuda ya kwamba hawa Fatimia wana imani au wana ucha Mungu au nasaba yao wanayojidai kwamba wao wana nasaba yao inaenda mpaka kwa Fatima radhiallahu anha, basi huyo ameshuhudilia jambo ambalo halifahamu. Waqad qala ta'ala, na hakika amesema Allah aliye juu, wala taqf ma laysa laka bihi ilmu, usiyazungumzie wala usitoe fatawa katika mambo ambayo huna elimu nayo. Kadhalika akasema Sheikh Islam, wa kadhalika an-nasab, vile vile nasaba yao hawa Mashia wa Al-Fatimia, qad ulima anna jumhur al-umma tat'anu fi nasabihim, imejulikana kwamba wanachuoni jumhuri yao wote wanatia dosari katika nasaba yao, wanaona kuwa si nasaba sahihi, bali wao wanajiegemeza kwa Fatima kwa dhuluma na uadui. Wadhkuruna annahum min auladi al-majus au al-yahud, wanazuoni wanataja kwamba hawa Fatimia hawa mashia walioanzisha swala la maulidi, kusherehekea maulidi, hawa ni katika kizazi na ni katika watoto wa majusi waabudia moto au mayahudi. Hadha maarufu min ulamai tawaif, Min alhanafiyya walmalikiyya walshafi'iyya walhanabila wa ahli alhadithi wa ahli alkalam wa ulama'i an-nasabi wal'ama wa ghayrihim. Na hii inajulikana kwa wale wanachuoni wanaojua makundi kama vile alhanabila, ni wafuasi wa Imam Ahmad, lakini ash-Shafi'iyya, al-Malikiyya, al-Hanafiyya wote wanajua hilo, na ahli alhadith, watu wa hadithi kina Imam al-Bukhari na wenzake, na ahli al-kalam, watu wa bid'a wenyewe kama vile Mu'tazila, hata ash-Shi'a ar-Rafidha, al-Imamiyya, al-Ithna Ashariyya, hawa wanaongozwa na Jalala, wote wanajua kwamba hawa mabwana hawakuwa ni Waislamu na nasaba yao kwa Mtume haikuwa sawa sawa. Hata watu wa kawaida ambao wanajua vichache katika dini wanaamini. Wakala kadhalika akasema Sheikh al-Islam, wa amma al-qadhu fi nasabihim fahuwa ma'thurun an jamaahiri ulama'i al-ummati min ulama'i at-tawaif. Ni swala la kwamba nasaba yao si sawa sawa, nasaba yao si kweli kwamba inafika kwa Mtume. Swala hili linajulikana na limepokelewa kutoka kwa wanachuoni wengi wa zama hizo katika wale ambao ni wajuzi wa makundi. Abu Hamid al-Ghazali katika kitabu chake Fadail al-Mustadhhariya kadhalika wa Fadaih al-Batiniya anasema dhahiru madhhabihim ar-rafd, dhahiri ya madhehebu ya hawa ya al-Fatimiyya mashia hawa ni ushia, yani dhahiri yao wanaonyesha kwamba wao ni mashia, wa batinuhu al-kufru al-mahd, ama ndani yake ni ukafiri uliokuwa wazi. Kwa hawa ndio waanzilishi wa masala mazima ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanzo kabisa kama nilivyoelezea, yameanzishwa na Ashiatu Ar-Rafidha, na hii ilikuwa katika nchi ya Misri mwaka wa 362 Hijiria. Alidhihiri katika kikundi hiki Ubaidul Qaddah. Ubaidul Qaddah ndiye mtu wa mwanzo kabisa kusherehekea, na walikuwa washerehekei kama hawa wa leo. Wao walikuwa wana ikifika hiyo siku tarehe 12 mwezi huu wa Rabiul Awwal, wanagawa vyakula mtaani, wanaadhimisha ile siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwa namna hiyo. Lakini likaendelea mpaka karne zilivyoongezeka katika nchi ya Misri, katika nchi ya Iraq. Baada ya karne mbili katika nchi ya Iraq kulikuwa kuna mtawala mmoja ambaye jina lake lilikuwa ni maarufu Abu Sa'id Kokobori Baktakini, akawa amezusha sasa katika eneo la Mosul nchi ya Iraq, akazusha kwa maana akahuisha kile ambacho kilikuwa kinafanywa na Mashia nyuma, na hila aliliiga kutoka kwa shekhe wake. Shekhe wake ndiye aliyemsababisha aige swala hili. Anaelezea Al-Hafidh Ahmad bin Ali bin Abdul Qadir al-Maqrizi Ash-Shafi'i rahimahullah katika kitabu chake Al-Khutat al-Maqriziyya, anasema wakanat bidayatu hukmihim fi Misra sanata 362, kwamba ulikuwa mwanzo wa utawala wa hawa mashia tuliowataja huko nyuma, al-Umayyun al-Fatimiyya, mwanzo wa hukumu yao ulikuwa ni katika nchi ya Misri mwaka wa 362, wakila sanata 363, hapa amesema kwamba ni mwaka wa 363. Wakana akhiru khalifatan fihim huwa al-Adid, na zama zilienda kiongozi wao wa mwisho alikuwa anaitwa Al-Adid ambaye jina lake ni Abdullah bin Yusuf bin al-Hafidh, ambaye alifariki mwaka wa 567. Kwa kuanzia mwaka wa 362 ama 63, karne ya 4 hiyo, Kuja mpaka mwaka wa 567, karne ya sita, ndipo utawala huu wa Mashia wa al-Ubaidiyun al-Fatimiyya, ambao hakika wao al-Batiniyya, ndipo utawala wao ulikuwa unaongoza pale katika nchi ya Misri. Walitawala katika karne mbili. Thumma baada karnain, kisha baada ya karne mbili, yani kutoka mwaka 300 mpaka mwaka 500, jaa sahibu Irbil Abu Sa'id Kokobori Baktakini. Akaja huyu Abu Sa'id Kokobori ambaye jina lake ni Mudhaffar bin Umar bin Muhammad, akawa anasherehekea katika mji wa Mosul katika nchi ya Iraq. Iktidaa bi ba'd al-mu'arrid, akawa anawaiga baadhi ya watu wanaosimulia visa, mfano Sheikh Umar bin Muhammad al-Mura, Sheikh al-Musa ambaye alikuwa ni sheikh wa pale katika eneo la Mosul katika nchi ya Iraq. Sheikh anasema hakadha bada al-ihtifalu bil maulid an-nabawi, hivi ndivyo ilianza kusherehekea mazazi ya Mtume. Fasara baadhi an-nas yahtafiluna bihi, baadhi ya watu wakawa wanasherehekea mazazi haya, ma annahu bid'a, pamoja na kwamba jambo hili ni bid'a, laisa alayhi hadi nabii sallallahu alayhi wasallama, muongozo wa Mtume katika kuelekeza katika hili haupo, wala ashabihi kiram, wala muongozo wa masahaba hakuna, wala tabi'ina wala a'immati kiram, wala matabi'ina na maimamu watukufu kama Imam Shafi, Imam Ahmad ibn Hanbal na wenzake, wala Abi Hanifa wa Malik wa Shafi wa Ahmad, bal huwa amrun ahdathahu ar-Rafidhi Ubayd ibn al-Qaddah. Bali swala la kusherehekea mazazi ya Mtume ni jambo ambalo limezushwa na mshia anaitwa Ubayd ibn al-Qaddah. Sasa akamalizia akasema, lau kana al-ihtifalu bil maulid an-nabawi khaira, lau kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khair, la fa'alahu haula'i salihun, basi wangelifanya hawa wema, kuanzia Mtume, masahaba wake, matabi'i, matabi'i tabi'ina na maimamu wetu wakubwa wa Kiislamu wangelifanya. Karne tatu bora, hakuna hata mmoja ambaye alisherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ukiangalia historia ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yalianzilishwa na watu ambao si Waislamu, yalianzilishwa na watu ambao ni wanafiki, azanadika, ambao wanaamini kwamba hakuna Mungu, wanaamini kwamba hakuna mtume, wanaamini kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa ni Mungu. Hawa ndio waanzilishi. Ama limeingiaje katika Uislamu? Limeingia kupitia huyo kiongozi alikuwa anaitawala Mosul ama Iraq kipindi hicho, Abu Sa'id Kokobori Baktakini, na yeye aliiga kwa shekhe wake Al-Mura. Kwa hiyo haya majambo yaliingia katika Uislamu katika karne ya sita, karne ya sita ama mwanzoni mwa karne ya saba ndio yakaingia katika Uislamu. Baada ya kuwa umeondoka ule utawala wa Mashia ule ukaondoka, baada ya hapo swala hili likaingizwa katika Uislamu. Anasema Sheikh Hamud Tuwaiji katika kitabu chake kinaitwa Ar-Radd al-Qawi kurasa 89, anasema inna al-ihtifala bil maulidi bid'atun fi al-islam, hakika kusherehekea mazazi ya Mtume ni uzushi katika Uislamu. Ahdathaha sultanu Irbil, alizusha bid'a hii sultani wa Irbil fi akhir al-qarn sadis, mwishoni mwa karne ya sita min al-hijra, katika hijria, au fi awwal al-qarn as-sabi', au mwanzo wa karne ya saba. Huyu sahibu Irbil ndio huyo Abu Sa'id Kokobori Baktakini. Kadhalika Abdullah bin Abdul Aziz bin Ahmad at-Tuwaiji katika Al-Bid'a al-Hawliya anasema fasahibu Irbil laysa awwal man ihtafala bil mawlid an-nabawi. Huyu sahibu Irbil huyu, kwa sababu hawa mabwana masufi wao wanasema kwamba aliyekuwa wa mwanzo ni huyu kiongozi ama mfalme wa Irbil. Sasa anasema si wa mwanzo huyu, bali huyu alichukua kitu ambacho kishaanzilishwa na Mashia Marafidha. Huyu si wa mwanzo. Wa inma sabaqahu ila dhalika, bali kuna watu waliomtangulia katika hilo ambao ni al-Ubaydiyun, ambao ni Mashia bihawali qarnayn, wa karne mbili nyuma min az-zaman.
Wa hadha la yamna an yakuna sahibu Irbil huwa awwal man ihtafala bil mawlid an-nabawi fi al-Musil. Ni alikatazi ya kwamba huyu ndiye wa kwanza kusherehekea katika mji wa Mosul, lianna al-ihtifalat al-Ubaydiyin kanat fi dawlatihim wa hiya fi Misr kama dhukira fi at-tarikh. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ba'd. Ayuha al-muslimuna ibadallah, hiyo ndio historia ya haya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tunayaona yanaendelea huko mitaani. Baraza la Maulidi Dar es Salaam, baraza la Maulidi Dodoma. Na sasa hivi maulidi zimekuwa nyingi. Sasa hivi maulidi zimekuwa nyingi. Shekhe wa wilaya huko anafikiria, wanaweka maulidi ya shekhe wa wilaya. Anakaa huko shekhe wa kata, maulidi ya shekhe wa kata. Yaani unakuta ndani ya mwaka mzima kuna maulidi kama 20. Maulidi ya huyu, maulidi ya huyu, maulidi ya huyu, maulidi ya huyu. Na mashia wao ndio walioanzisha. Ndio maana mashia wanasapoti swala hili kwa pesa na kwa kuhudhuria. Tunahudhuria katika hafla nzito ya Bwana Mtume Muhammad. Utadhani wanampenda kweli huyo mtume kuliko Abubakar, kuliko Uthman, kuliko Umar, kuliko Ali, kuliko masahaba, mpaka wakalipa umuhimu mkubwa swala hili, na pesa nyingi zikaondoka, zikaharibika. Watu wakachinja mang'ombe, wakakata maoba ya biriani, wakapamba maeneo, wakakodisha maukumbi, wakatumia hela, israfu nyingi, mafuta katika magari, mavazi ya thamani, mpaka kuna mwaka walikata keki ya kilo 100.
Iliyo mbele yako ni keki ambayo ina uzito wa kilo 100. Ni keki yenye uzito wa kilo 100 imeletwa hapa. Nitakuomba Mheshimiwa Waziri, tutaikata keki hiyo. Ni kama vile tunavyogawa maji, chakula chochote, basi yeye kwa mahaba ametengeneza keki. Sasa wale ambao wanakereka tutawakera sana, tunawakera. Manara yuko wapi? Tunawakera. Hii ni keki tunaikata kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yaani mtume sasa wanamfanyia happy birthday, wataenda mpaka mtasikia wanamwimbia happy birthday to you mtume. Maana hawa mabwana wao kila siku wanaliongezea ufanisi. Mwaka huu wanakuja na ufanisi huu, mwaka huu wanakuja na huu. Mtaenda mpaka mtasikia happy birthday to you kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa haya mambo tukiwaambia kwamba ni bid'a, ni uzushi, hayakuanzilishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu nasikia wanakasirika, watu hawataki. Ndio maana Allah alimwambia Mtume, wa in tuti' akthara man fil ard yudilluka an sabilillah, ukiwatii watu wengi wa ardhini hawa, ukiwatii hawa watakupoteza hawa. Muislamu hupaswi kusikiliza watu wengi. Unajua pale kijiji kizima wanasema hivi na wanafanya hivi. Wewe angalia, qala Allah, qala Rasul, qala sahaba, hum ulul irfan, hao wana maarifa hao. Sisi tuliobaki sote inabidi tuige. Ndio maana maulama wote ukisikia Ibn Taymiyyah, Imam Dhahabi, Imam nani, Imam Shafi, Imam nani, wote hao hawasemi mambo kwa mujibu wao, wanaandika qala Allah, qala Rasul, qala sahaba. Na ndio maana wamekuwa watukufu. Lakini leo Waislamu wanataka wao kila mtu aseme na asikike yeye kama yeye. Unakuta mtu anatoa hutuba kuanzia mwanzo mpaka mwisho, maneno ni yake, hajataja aya wala hadithi wala maneno wanazuoni, maneno ni yake tu. Anakuja na msemo huu, anakuja na msemo huu, anakuja na msemo huu, anakuja na msemo huu ya kwake. Ukitaka kuwa mtukufu, tufuate wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adilla katika swala hili la kuharamisha bid'a kwa ujumla ni nyingi.
Hadithi maarufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tumeitanguliza pia katika mukaddima wa hutuba ya leo, fa inna asdaqal hadithi kitabullah, maneno ya kweli zaidi ni kitabu cha Allah, wa khairal hadi, na mwongozo bora kuliko yote, wa khairul hadi hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni mwongozo wa Mtume alayhi salatu wasalam. Wa sharral umuri muhdathatuha, na mambo mabaya yenye shari zaidi ni yale yenye kuzushwa katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila chenye kuzuliwa katika dini ni bid'a. Kulla bid'atin dalala, na hakika kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu unampelekea mpotevu motoni. Wakaja wakasema hiyo maulidi ni bid'a nzuri. Hii kullu ina aina mbili, kuna kullu kullia na kullu ba'dhia. Yaani kuna kullu ambayo inakusanya vitu vyote na kuna kullu ambayo inahusikana na mambo maalum. Kwa katika hadithi hii kullu bid'a hii ni kullu ba'dhia, kuna mambo ambayo hayaingii katika bid'a kama vile maulidi. Sasa unganisha unganisha basi mpaka mwisho. Kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Wa kullu dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Je, hii kullu ya kwenye upotevu nayo ni baadhia? Kuna upotevu fulani ni mzuri, kama ambavyo nimesema kwamba kuna upotevu, kuna bid'a fulani ambayo ni nzuri kwa kutumia kullu. Kwa hiyo utakuta wanazunguka zunguka wanaanzisha mambo ya maulidi haya, mambo ambayo hawayajui, na wengi wanaosherehekea, nenda kamuulize historia ya mambo, hajui. Bali si hawa tu awamu nasi, mpaka mashehe wanaosherehekea wengi wao hawajui historia mambo haya inatokea wapi na inaenda wapi na inaishia wapi. Unajua sisi tunaheshimu wazee, tumekuta wazee wanafanya, tunaenda na wazee. Sasa kati ya mzee wako mzee Hasani Abdalla huyo na sahaba, nani mzee mkubwa? Yaani mzee Hasani huyo ambaye anasema kwamba walimkuta huko kwenu kule Lushoto kule, ukamuiga kwenye maulidi na hutaki kumwacha, na mzee Abubakar, nani mzee zaidi? Sasa leo hii unamwamini mzee Hasani ila mzee Abubakari humtaki. Kwa ni mambo kidogo ambayo Muislamu na tafakari kidogo, halafu unasema bwana, hapa ni upotevu, hapa ni haki. Sisi ni Waislamu, tumeumbwa kwa ajili ya ibada na tumeikubali ibada na tunafanya ibada, tusipoteze mali zetu. Mwisho kabisa nitoe wito kwa matajiri wanaotoa mapesa kusherehekea maulidi. Leteni mapesa yenu katika vituo vya Ahli Sunna, lisheni watoto wa Kiislamu ambao wanasoma dini, pelekeni pesa kwenye vituo vya watoto yatima, pelekeni hizo pesa mwezi wa Ramadhani, kadhalika kwenye mambo ya zaka, toeni zaka. Acheni kutoa pesa zenu kwenye mambo ya maulidi, mnapoteza hela, na hizo hela siku ya Kiyama mtakuta zimepeperuka na mtakuta hakuna thawabu ya aina yeyote. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri wa qina adhabad dayn wa aqimus salah